Mtazamaji ambaye unatizama kipindi hichi cha Sabasaba Special, leo tena tunakutana kwenye banda la Self Microfinance, lakini tumekuwa tofauti kidogo. Kwa leo hatutazungumza na wale wafanyakazi au watu waliopo Self Microfinance. Leo hii tunazungumza na wadau wa Self Microfinance na tunaanza na Waasili Asilia ambaye yeye ni mnufaikaji wa ile mikopo ambayo inatolewa na Self Microfinance. Karibu, hebu anze kwa kujitambulisha.
Asante sana. Kwa jina naitwa Dedan Munisi au mashuhuri rasmi Zizi. Natokea kampuni ya Waasili Asilia inajishughulisha na utengenezaji wa bidhaa za ngozi, ikiwepo viatu vya watoto wa shule, ikiwepo viatu kwa ajili ya kutoka, staff shoes, alafu vile vile tunashughulika na utengenezaji wa viatu kwa ajili ya usalama viwandani. Tunashughulika pia na viatu kwa ajili ya maofisa wa jeshi, polisi, ya bidhaa yote ambayo inatokana na ngozi ikiwepo mikoba, mikanda, wallet na tegemea mteja ametupa oda ya kutengeneza bidhaa gani, lakini tumejikita pia kwa utengenezaji wa batiki pamoja na vitambaa vya vikoi.
Hebu tuambie mkopo wa Self Microfinance umekusaidiaje?
Mkopo wa Self Microfinance umetusaidia kukuza mtaji, kuongeza uzalishaji. Sisi kwa upande wa viwanda ukiwa kama ni sehemu ya kwanza, sisi na Self tunatarajia kufanya kazi ya muda mrefu ambayo ina fezi ya kwanza na fezi ya pili, huenda tukaenda labda mpaka fezi ya tatu, lakini fezi ya kwanza tumeanza ni kwa ajili ya kuongeza uzalishaji ambao tuliokuwa nao, na fezi ya pili tunatarajia ni uwekezaji wa kiwanda cha kisasa ambacho kitakuwa kina uwezo wa kutengeneza pea 600 kwa siku.
Hongera sana kwa hilo, lakini hebu toa wito basi kwa Watanzania wengine ambao ni wajasiriamali, huenda wangependa na wenyewe pia kunufaika na Self Microfinance na labda wanaogopa.
Mimi ningependa kuwakaribisha sana Watanzania waweze kuja Self Microfinance, kwani ni microfinance ambayo inasaidia wajasiriamali wadogo, wajasiriamali wa kati na vile vile kuendeleza viwanda. Kama tunavyojua hii ni Tanzania ya viwanda, na sera yetu sasa hivi ni kuona kwamba malighafi ambazo tunazo ndani ya nchi tunazitumia kuzibadilisha kuwa bidhaa. Tunaongeza thamani kwenye malighafi zetu ili tuweze kuuza katika soko la ndani na soko la nje. Kwa hiyo kwa wale ambao wanahitaji kukuza mitaji yao na wanaweza wakafika Self Microfinance na wakapata huduma ambayo ni ya mikopo ambayo ina riba nafuu na kuweza kujiendeleza kutokea hapo.